Kama uko tayari, karibu ili tuendelee. Na tafadhali usijaribu kupatia shetani nafasi. Weka masikio hapa uweze kusikia kile ambacho Mungu anasema, kwa sababu ndicho kitakachokusaidia wakati wa taabu, wakati wa majaribu. Tafadhali tega masikio yako, uwe na kalamu na kitabu. Kitabu na kalamu ni kwa ajili ya kumbukumbu ya kesho. Mwingine anaweza kusoma akafaidika ujumbe ulioandika, ama wewe mwenyewe ukajikumbusha. Kwa hivyo karibuni sana katika sermon ya siku ya leo. Mtumishi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia tena ili tuweze kufuatilia na kuangalia mambo yanavyoelekea katika ulimwengu. Na wale ambao watakuwa waaminifu, Biblia inasema hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako. Collins, mbona ulijitambua na hukutambua mke wako? Hapo sijakuelewa. Hapo sijakuelewa. Tunaweza kukukosesha bwana. Unajua hawa ni wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usije ukanivamia na mimi. Na mke wangu simama usalamie watu. Unajua anaweza nirudishia kibao. Na wewe mbona hukufanya hivyo?
All the time. God is good and that is his nature.
Sasa hiyo salamu inaitwa complete. Mke wa Collins, mpatie mic. Mpatie mic. Ni vizuri. Wewe ndiyo mke wa mtumishi. Salamia watu.
Happy Sabbath. Happy day. Karibu kwa ibada.
Lucifer, hata kama tunatangazia watu siku zote kwenye barabara tukiweka mikutano, kuna mambo ambayo lazima yaweze kueleweka mahala ambapo tumefika katika historia ya dunia. Tunajua ya kwamba the 5 strategic plan agenda, nani alianzisha?
Lucifer.
Lucifer mwenyewe. Na hakuna vile Mungu angedhubutu kumuua shetani, maana malaika waliosalia wangeishi siku zote wakijua Mungu amewaficha jambo. Sasa Mungu lazima angekuwa mwenye hekima na lazima angekuwa na options. Maana huyu ameleta madai, na haya madai ni madai ambayo yanaonekana kana kwamba yako na nguvu. Sasa ukimuua mtu na ameleta madai, hata malaika wangemtumikia Mungu kwa uoga. God was protecting his image and character. Mungu alisalia na option moja. Leo tumezaliwa, wengine tumeishi katika ulimwengu huu, tumejipata katikati ya mapambano makuu yanayoendelea. The world has become a battlefield. Ni nguvu mbili ambazo zinazozana. Sisi Mungu akachagua option ya mwisho kabisa, akasema lazima nitakuwa na mashahidi watakaotoka duniani, wale ambao watakuwa wamemfuata mwana kondoo kila endako, wale ambao watasimama upande wangu wakisema shetani na serikali yake na mamlaka yake ilikuwa ni ya uongo. Sijui msomaji alienda wapi. Sasa kabla sijaomba na kutangaza mada, maana hii mada ni si mada rahisi. Ni mada ambayo hata watu wa kanisa wengi hawatambui, lakini wale watu ambao wako duniani wengi wanaelewa. Yohana alisema hata mawe yatapiga kelele. Akaambia Wayahudi, msiseme Ibrahimu ni baba yenu. Ninawaambia Mungu anaweza kujiinulia watoto kutoka katika haya mawe.
Isaya tuombe 14 verse 12. Tunaanza na yale maandiko tunaelewa. We begin from teaching this subject, alafu nitatangaza kisha tuombe. Soma, sikia, huyo ni Lucifer.
Nasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Naam. Endelea. Ehe.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Lucifer, Hiyo ni jambo la kwanza. Wale wanasoma King James Bible versions inasema I will ascend unto heaven, nitapanda. I, hiyo ni I ya kwanza. Ya pili,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Lucifer akasema I will exalt my throne above the stars of heaven. Atainua kiti chake. Hiyo ni I ya pili. Ya tatu,
nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini.
I will sit also upon the mount of congregation in the sides of the north. Akasema nitaketi pia. Kiswahili alitafsiri akawacha neno hilo pia. Ukisikia pia maana yake kuna jambo tayari amekamata ambayo inaitwa kiti, amekamata. Sasa anasema pia nitaketi pia juu ya mlima wa mkutano. Yaani nitaanzisha ibada na nitakuwa in charge ya ibada ambazo zitakuwepo duniani. Ya nne,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu.
I will ascend above nini? I will, eh?
Yeah.
Ndio hiyo. Vimo vya mawingu, above the clouds of heaven. Alafu ya mwisho akasema
Nitafanana na yeye aliye juu.
I will be like the Most High. Sasa option aliyesalia na Mungu. Na ukisikia Lucifer anasema I will be like the Most High, nitafanana na yeye aliye juu. Dada White anasema hivi, ndio niombe. Wacha nianze na quotation. Nitaomba saa hii. Alafu ndio tutangaze mada. Kitabu kinaitwa Manuscripts and Letters series number 74, MS 74 ya March 28, 1910. MS 74 March 20, 1910. Nitasoma nikitafsiri. Sikiza. Satan, who was once a beautiful angel in heaven, in the heavenly courts, became a fallen angel. Shetani ambaye mwanzo alikuwa ni malaika mwenye kupendeza mbinguni, aligeuka akawa malaika aliyeanguka. Because, sikia sababu, he did not want to occupy a secondary place. Hakutaka kuchukua nafasi ya pili baada ya Mungu, but to be next to God. Nashika hiyo? Alitaka kuwa baada ya nani? Baada ya Mungu. Alichukia nani ukiona? Ah, sawa, mko sawa. Ndio juzi tuliongea na wazee wa Nomino huko Pipeline. Akasema shetani hakutaka third, hakuna third. Nikamwambia Lucifer kuacha third. Kwanza hiyo hakutaka. Hakutaka kuwa in the secondary place after God, eh? God, then 1 and 2. This is the secondary place after God. God is one. The first place after God is ni nani? Yesu. The secondary place after God ni ya tatu. Lucifer hakutaka hiyo. But Lucifer wanted to be next to God.
God.
Alitaka kuwa katika nafasi iliyo baada ya Ya Mungu, si unaona?
Mungu.
Kwa hivyo kwa kuangalia hii kitu kwa undani, ni nini ambacho Lucifer hakutaka isikike mahali popote mbinguni? Yesu hakutaka. Na sababu kuu ambayo Mungu alisema huyu ni wa pili baada yangu ni kwa sababu alikuwa mwanawe. So kama kuna kitu kilimkera Lucifer is the idea, ni dhana ama ni wazo ya kwamba Mungu anaweza kuwa na mwana na amemweka nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili baada yake. Unaona shida? Lucifer akasema na mimi nitajitukuza. Kwa hivyo controversy, kwanza tuelewane tunapoingia katika masuala hii yote ambayo inaendelea duniani. The first controversy inamzunguka the identity of who Jesus is. Tunaomba. Tunakushukuru Baba mwenye uweza wa mbingu na ardhi. Baba, utujalie neema katika somo hili. Tunaingia katika fundisho ambalo linaikumba dunia nzima, mamlaka ya shetani.
Tunaomba utujalie neema, samehea kila mmoja wetu dhambi na makosa zetu. Jitukuze, tutumie malaika watakatifu watuongoze. Wanaofuata katika mitandao pia wabarikiwe pamoja nasi tuanzapo hadi mwisho sehemu hii ya kwanza, kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Kwa hivyo lazima tuweze kuelewana dhana hii, the idea ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni kitu ambacho kilimkera nani? Lucifer. Sasa Lucifer alitaka kumuondoa Yesu ili yeye awe wa pili baada ya Mungu Baba. He wanted to occupy that place, the first place after the Father. He did not want, hakutaka the secondary place after the Father. Naona? Mshika hiyo. Kwa hivyo Lucifer, Mungu angemuua. Akasema tafuta, na akasema tajiinua. Ndio naona katika dunia yote kuanzia mwanzo mpaka leo 2024, shetani amekuwa na mpango wa kujiinua yeye na kuweka kiti chake na kutawala dunia. Tuelewaneni kwanza, maana hakufaulu katika shamba la Eden, hakufaulu wakati wa Kaini. Mungu aliweka alama kwa Kaini akasema, wewe you will become a wanderer. Na Kaini akawa ni mtu mwenye kuzunguka zunguka duniani. Inamaanisha shetani hakufaulu. Hata wakati Kaini alimuua Abel bado hakufaulu. Mungu alileta ndume ingine akamuita Seth. Shetani akashangaa. Sasa tunaona the first attempt, mara ya kwanza shetani kujaribu kuinua ufalme ambao utakuwa ni kiti chake ya kutawala dunia, inapatikana wakati wa nani? Wakati wa Nimrod. Na hapo ndio tunaanza. I have entitled this presentation, ama somo hili linaitwa Daniel chapter 11 and the New World Order, Babylon is Fallen. Hii ni part 1. Sikia, Babeli imeanguka ni kubwa. Lakini tunaanza somo letu katika Danieli sura ya 11 kuangalia matukio ya mwisho katika historia ya dunia. Lazima tuangalie vile Mungu ameyafunua katika neno lake ili tusije tukakoseshwa, kama vile ambavyo wanafunzi wa Yesu walikuwa na unabii wote, lakini bado walikoseshwa, maana hawakujua. Baada ya kujaribu wakati wa Nuhu, Biblia inasema wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu kuwa walikuwa sawa. Shetani akajaribu kutumia nafasi ile kusimamisha ufalme wake duniani ili aweze kutawala. Alisema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Mungu akaleta maji, gharika ikaangamiza dunia, watu wakakufa. Mungu akasema anzeni upya. Nuhu akatoka nje ya safina akasema multiply, anza upya. Hiyo ingine nimemaliza na maji. Mungu ananga hasara. Kwa hivyo hata leo tunapoona dunia inaendelea kujipanga kwa sababu ya kumuinua Lucifer tena katika the new world order ambayo sasa imekaza mwendo, watu wengi wasijue, lazima tuwe na uhakika ya kwamba mkono wa Mungu utafunuliwa. Mwanzo sura ya 10, Genesis chapter 10. Tunaanza safari. Genesis chapter 10 verses number 8. Genesis chapter 10 verses number 8. Bible inasema maneno yafuatayo na utaenda pole pole. Inasemaje?
Kushi akamzaa Nimrod.
Kulikuwa na jamaa anaitwa Nimrod, Kushi aliyemzaa huyo Nimrod. Alafu
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Kisha
alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrod hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Nataka tuhesabu na nyinyi. Huyo ni kiongozi wa kwanza, anaitwa Nimrod. Maandiko yanaanza kusema jinsi ambavyo shetani alitumia nafasi ya kwanza inayoonekana kujaribu kuimiliki na kuitawala dunia. Na ujue kwa kufanya hivyo alikuwa anataka kumuondoa Kristo. Ufalme ambao ungewekwa wa Nimrod ungekuwa ni ufalme wa mpinga Kristo ambao umemuondoa Yesu. Maana Lucifer alisema anataka nafasi ya pili, ya kwanza baada ya Mungu. Hakutaka nafasi ya pili baada ya nani?
Ya Mungu.
Alitaka ile ya kwanza. Na Biblia inasema mwanzo wa ufalme wake. Soma usikie.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na
Ngoja pole pole, tunahesabu na nyinyi. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa moja.
Ulikuwa Babeli, na Eruku, na Akadi, na Kalne, katika nchi ya Shinari.
mbili, tatu, nne, tano, Usihesabu Shinari, maana Shinari ni Babeli, China.
Ndio naona Daniel chapter 1 nasema wakachukuliwa mateka wakaingia katika nchi ya Shinari. Hiyo ni Babeli. Usihesabu mara mbili, maana tayari ishahesabiwa juu. Wachana na hiyo. Tumehesabu ngapi?
5.
Wewe wacha. Anza tena.
Inasema
Verse 10, anza.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne
Hiyo ni moja, mbili, mbili. Hiyo ni ya tatu, nne. Endelea.
katika nchi ya Shinari.
Endelea.
Inaendelea kusema akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru,
Hiyo ni ya tano, twende.
akajenga Ninawi na Rehobothi na Kala na Reseni kati ya Ninawi
6, 7, 8, 9. Usihesabu tena, ilikuwa imehesabiwa. Endelea.
na Misri.
Na nini?
Na Misri.
Hapa imesema Kala.
Nimesoma na Ninawi na Kala.
Hiyo ndio nataka. Hiyo ni 10. Wewe unaona hizo mataifa ni ngapi? Lucifer alikusanya mataifa ngapi chini ya uongozi wa Nimrod?
10.
10. Pika hiyo, weka hiyo kwanza. Kwa hivyo mpango wa kutawala dunia si kitu kipya. Ni kitu ambacho Lucifer alikuwa ameanzisha hata zamani. Lakini hapa tunaona anatumia kiongozi anaitwa nani? Nimrod. Na anakusanya mataifa ngapi? 10. Revelation chapter 17. Sikiliza, tuende kipindi chetu kidogo tu nikuonyeshe. Kwa hivyo maandiko yanaposema hakuna kitu kipya chini ya jua, ni ukweli ni uongo?
Ukweli.
Ni ukweli. Nimrod anatumika na shetani na anakusanya mataifa 10. Maana anajua akikusanya haya mataifa 10 anaweza kukonka dunia. Nani akiwa kiongozi? Nimrod. Na Nimrod alikuwa kiongozi wa Babylon. Babylon ambayo ilikuwa composed na mataifa 10 kwanza. Lazima tuone hiyo katika Bible. Maana tusipoona hiyo itakuwa ni matatizo. Yohana wa Patmo anapoandika baadaye katika Ufunuo sura ya 17 aya yake ni ya 11, anaandika kuhusu mataifa 10 ya New World Order ambayo sasa katika historia ya dunia kipindi chetu inaandaliwa ili iweze kutawala tena. Yaani yale yaliyokuwepo mwanzo ndio yanakuja kujirudia ili yatekelezwe kipindi cha Yohana wa Patmo anaonyeshwa nini?
Cha mwisho.
John the Revelator. Revelation 17 verses number 12. Twende.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10
Yohana anaonyeshwa na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10
ambao hawajapokea ufalme bado.
Nataka watu waone picha hizo. Ambao hawajapokea ufalme bado. Kwa hivyo pembe 10 watapokea ufalme, hawatapokea falme si nyingi.
Ufalme.
Unaona? Si unaona hizi pembe 10 zinatawala chini ya ufalme moja? Si ndio Bible inasema? Na Bible inasema hawajapokea ufalme bado. Endelea usikie.
Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Kumbe hawatawali kivyao. Maandiko yanasema wanatawala pamoja na nani?
Mnyama.
Mnyama. Kwa hivyo ndio waanze kutawala, lazima watimize ajenda zote ambazo nani atakuwa amewapa?
Mnyama.
Mnyama wa Ufunuo 13. Kwa hiyo hapa lazima tuwe waangalifu. Ndio naona maandiko yanasema mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume, kwa kifupi atateketezwa, haingii mbingu. Inamaanisha mnyama wa Ufunuo 13 ndiyo ako na mamlaka ya kucommand wafalme wa dunia kupitisha ajenda zake, ili hao wafalme wa dunia waweze kumpatia huyo mnyama nguvu zao. Ngoja uone, alafu turudi tuanze Daniel. Maliza hilo andiko.
Hawa wanashauri moja nao wampa yule
Ngoja. Hilo andiko peke yake linafaa kuwafanya watu na kuwasababisha watu kuogopa. Kuogopa nini? Kusimama kwa laini kupiga kura. Hiyo peke yake inafaa kukuogopesha kwanza. Ndio naonanga watu wanasema, unajua hata Biblia inasema tupige kura. Mnyama alikuwa wakati wa Biblia? Alikuwa ameinuka. Na wauliza swali, mnyama Ufunuo 13 alianza kutawala wafalme wa dunia wakati mitume walikuwa hai?
Hapana.
Wakati Israeli ilikuwa hai, mnyama Ufunuo 13 alikuwa ametawala wafalme wa dunia?
Hapana.
Sasa ukisikia mtu anasema leo Biblia inasema tupige kura, huyo mtu ako sawa?
Hapana.
Time and place.
Kama ilikuwa sawa kupiga kura zamani, haiwezi kuwa sawa na haitakuwa sawa kupiga kura kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Maana wafalme wa dunia watakuwa wamepatiwa mamlaka na yule mnyama na nguvu zao. Huyo mnyama Ufunuo 13. Ndio naona leo watu unajua Mungu ndio hupeana viongozi. Wale wamepewa mamlaka na mnyama wagani? Unajua hata nyinyi mnafaa kutusaidia, ni wagani? Ndio tuelewe. Unarauka unatangulia jogoo hata haijawika uko line. Na bado utachaguana na bado wataweka mtu wao. Utakuja kwa barabara kusema tumenyang'anywa. Hapana, hamjanyang'anywa. Biblia inasema hizo pembe 10 nao wampa yule mnyama nguvu zao, nao wako na nia moja kwanza. Nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka zao. Unaona? Unaona mahali dunia inaenda? Kwa hivyo pembe 10, the new world order. Shetani alikuwa na ajenda hiyo tangu mwanzo. Hata alipoanzisha ajenda hiyo mbinguni kwa kumuondoa Yesu kama mwana, alikuwa na hiyo ajenda kutawala dunia kutumia ufalme mmoja ambao zitakuwa na mataifa ambazo yeye mwenyewe atakuwa amechagua na amepitisha ajenda Ajenda zake.
zake.
Paulo anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kujua Fikira zake.
fikra zake.
Hiyo ni Wakorintho wa pili 2:11. Kwa hiyo shetani anafikiria vipi? Anafikiria kutawala dunia, si ndio? Na akitumia mfumo wa New World Order. Hiyo ndio kitu ambacho nataka tuweze kuangalia. Daniel chapter 11. Hebu tuangalie huyu mnyama naye ni nani? Maana ndio wafalme wa dunia watawala. Biblia inasema watampatia yule mnyama mamlaka. Na maandiko yanasema yule mnyama, ngoja kwanza tusikuwe na haraka. Hebu rudi Revelation 17, tusikuwe na haraka. Rudi Revelation 17. Soma Revelation 17 kwanza, Ufunuo 17. Pastor, si ungefaa kutuhubiria mambo ya upendo wa Yesu. Hizo mtapata kwa makanisa ya Sunday za uongo na nomino. Sasa tuko Revelation 17, amen?
Amen.
John the Revelator anasema hivi. Revelation chapter 17. Rudi pale verses number 10. Soma verse 11.
Verse 11 inasema, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane.
Yeye ndiye wa nane.
Naye ni mmoja wa wale saba.
Naye ni mmoja wa wale saba.
Naye aenenda kwenye uharibifu.
Anaenda katika uharibifu, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo maandiko yanasema yule mnyama kuna kipindi alikuwepo alitawala, na kuna kipindi ambacho hakuwepo. Naye atakuwa wa nane, si ndio?
Naam.
Inamaanisha kuna wengine saba. Hebu rudi usome verse 10 basi tuwapange.
Verse 9.
Soma verse 10.
Nasema Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
anzia verse 9. Twende pole pole. Maandiko yanasema yule mnyama ambaye ameketi, yule mwanamke ameketi juu ya huyo mnyama. Mnyama mwekundu sana, mwenye vichwa saba na pembe 10. Sasa maandiko yanasema hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Vile vichwa saba Ni milima saba nayo kalia mwanamke huyo.
ni nini? Tukubalianeni kwanza ya kwamba mwanamke wa Ufunuo 17, this gigantic religious system, system hii ambayo ni kubwa na ni ya ibada, ambayo maandiko inazungumzia ikisema anajiitanisha na Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hii system maandiko inasema amekalia milima saba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekalia milima ngapi?
Saba.
Let the Bible be its own interpreter. Milima ni nini ya kwanza? Milima ni nini ya kwanza? Makanisa. Huyo mwanamke anatawala the religious world kwanza. Isaya 2:2.
Isaya 2:2 inasema hivi, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima.
Kwa hivyo kuna mlima wa nyumba ya Bwana, kanisa la Bwana, na kuna milima na kuna makanisa. Unaona?
Biblia inaposema milima, identification number 1, ama jinsi ya kwanza ya kutambua milima ni makanisa ya dunia. Kwa hivyo mwanamke Ufunuo 17 ambayo ni system ambayo Biblia imeitambua kama Babylon, ndio inatawala kwanza ibada na makanisa ya dunia ambayo imekubaliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hiyo? Kwa hivyo ibada si ibada na kanisa si kanisa. Lazima tujue kanisa ni kanisa ambayo haitawaliwi na imepinga mikataba ya nini? Ya huyo mwanamke Ufunuo 17. Hiyo ndiyo kanisa. Maana tayari maandiko inasema katika Ufunuo 17:5, Revelation 17 verse 5.
Hapa na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi.
Unaona? Kwa hiyo huyo mwanamke ni mama, this is the mother church. Ni mama ya makahaba na machukizo ya nchi. Inamaanisha anatawala makanisa ya dunia yaliyokubaliana na sera zake, kabla tujakuja kwa serikali za dunia ambazo zitatawaliwa vile vile katika Bible. Kwa hivyo huyo mama tunamjua, maana alikuwa na majina ya makufuru. Hebu tuende step by step, maana watu wengi wataona hii kitu. Nyinyi huenda mnajua. Ukisoma Ufunuo 17:3, kabla sienda Danieli, inasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu mwenye kujaa majina ya Makufuru.
sana, makufuru.
Tufanye identification alafu tupige hatua, kwa sababu ya wale wanafuatilia kwenye YouTube. Sisi tunaweza kuwa tunajua, si ndio? Bwana asifiwe.
Amina.
Yohana 10:30.
Yohana 10:30 inasema hivi:
Tunatambua milima, maana ameketi juu ya milima, anatawala ibada ama makanisa ambazo ziko duniani. Sawa?
Naam.
Huyo mwanamke anayeitwa Jezebel. Sasa kukufuru maana yake nini? John chapter 10 verse 30, tujenge hiyo hoja.
Mimi na Baba tu mmoja.
Soma 33.
33 inasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema tukupige kwa mawe.
Ndio. Wayahudi waliokota mawe kumpiga Yesu. Akaulizwa, kwa nini mnanipiga mawe? Akasema, hatukupigi mawe kwa ajili ya kazi njema,
bali kwa kukufuru,
bali kwa kukufuru.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu, wajifanya mwenyewe u Mungu.
wewe uliye mwanadamu, Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida anajifanya
Mungu.
Akijifanya Mungu, maandiko yanasema anakufuru, blasphemy. Na atajifanya Mungu kwa njia gani? Soma alafu tutoke hapo, kwa sababu ya wale ambao pengine ni wageni kwa ujumbe huu. Tusiassume kila mtu ako pamoja na sisi, si ndio? Soma Yohana 17, tutoke hapo tuingie kwa New World Order. Anajifanya Mungu kwa njia gani? John 17. John chapter 17 verse 11.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Ndio. Yesu anasema hawa wanafunzi ndio wanaosalia kuwa duniani. Nami Nami naja kwako.
naja kwako. Baba Mtakatifu.
Yesu anasema narudi mbinguni kwa Baba Mtakatifu. Matatizo. Nimrod alitaka kutawala dunia, akachukua mataifa ngapi?
10.
Kipindi cha mwisho tunaona Babeli ya mwisho pia iko na kiongozi ambaye atatawala wafalme Na Biblia inasema atajitanisha na Mungu Baba Mtakatifu.
wa dunia.
Baba Mtakatifu. Tumetoka hapo. Sasa Baba Mtakatifu anaishi Vatican. Na ukisoma Revelation 17 verse 1 inasema akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi Wamezini naye.
wafalme wamezini naye.
Tumishi, tumetoka hapo. Naona picha nzuri tu, lakini sawa. Wafalme wa nchi wamefanyaje?
Wamezini naye.
Wafalme wa nchi wamefanya nini?
Wamezini naye.
Tunauliza swali, wafalme wa nchi walikuwa wamezini naye wakati wa mitume?
Hapana.
Wakati wa manabii wa zamani?
Hapana.
So kipindi cha mwisho tunaona wafalme wa dunia wataingia katika uzinifu wa kiroho na huyo mwanamke watakamatana tena na Nimrod.
Mwanamke
Inamaanisha Nimrod atakuwa na wauzia agenda. The new world order, one world government, one world economic system, one world religion. Lakini hapa kuna maneno. Shetani akasema ataikamata dunia na atamuondoa. Kwa hivyo hii system ndio itatumika na Lucifer Kuondoa Kristo. Maana Lucifer alikuwa na wazo gani? Ya kuondoa Kristo, yeye ndiye aonekane baada ya Mungu.
Ya Mungu.
Hata akiinua mnara wa Babeli, alikuwa anataka yeye ndiye aonekane baada ya Mungu. Akasema nitajiinua juu kuliko nyota Unaona ni yeye alitaka kuonekana.
za Mungu.
Kwa hivyo kutumia hii system, Lucifer alitaka kuitawala dunia. He wanted to control the world. Sasa ukirudi katika Daniel chapter 2, turudi Daniel chapter 2 pia. Daniel chapter 2 verses number 41. Daniel 2 verses number 42.
Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo.
Danieli anaambiwa, na kama vile vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu udongo na nusu chuma,
kadhalika ufalme ule utakuwa nusu na nguvu na nusu unamevunjika.
Kadhalika ufalme
huo
ule. Si umesema ule?
Naam.
Kama vile nini?
Inasema na kama vidole vya zile nyayo vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo.
Vidole vya nyayo ni ngapi wewe? Ni ngapi? Si ni 10?
Naam.
Sasa Danieli anaonyeshwa the final, huko mwisho mwisho. Anaonyeshwa vidole 10, anaonyeshwa the new world order. Anaonyeshwa na kama vile vidole 10 vilikuwa nusu udongo na nusu Unajua Mungu ni mwaminifu.
chuma.
Kwa nini hiyo vidole haiwezi kuwa chuma yote? Kwa nini isikuwe chuma yote?
Tutaumia.
Mimi nakwambia ingekuwa chuma yote mngeona shida. Mungu hawezi kumruhusu shetani hata waendelee kupanga hiyo mipango yao. Kwani si walijaribu wengi? Sio kina Adolf Hitler walijaribu? Nani mwingine? Sio wamejaribu kuleta hii dunia pamoja, walifaulu? Kwa maana Mungu, mkono wa Mungu unanyoshwa. The devil has not been given ultimate control over the world. Hajapewa. Amepatiwa muda kidogo tu wajitukuze, kidogo tu na wajinga wajinga hapo. Mwishowe Mungu anaingilia. Ndio maana Danieli anasema kama vile vidole zilikuwa ni nusu, hiyo picha barikiwa, zilikuwa nusu yake ni chuma na nusu yake ni Yaani haziwezi kushikamana hata wafanye nini.
udongo.
Hizo zinaitwa the kicks of a dying Horse ni mateke mateke tu ya farasi inayokufa.
horse.
Hata waitane vikao wafalme wa dunia. United Nations ikatoa Vision 2030. Vision ni macho. Vision, mnajua vision? Ukifunga macho moja, wewe, hebu nione kama ninaona vizuri. Vision. Wakasema for clarity of vision, tumia macho moja. Tumia hiyo. Vision 2030. Wanachora mstari mrefu, alafu wanapanga agenda zao mpaka 2030, wanafunga hivi. Umeiona hiyo straight line? Ndio hiyo. Mwaka gani iko huko mwisho? 2030. Oh, haya si tuanze mikakati basi. Shetani akaingia akaweka kiti chake katika mnyama wa Revelation chapter 13. Na Bible inasema vizuri katika Revelation chapter 2 verses number 13. Ikasema joka, hebu soma wewe. Soma Revelation 13 verse 1. Revelation 13, hata sijaingia Daniel. Na masaa huenda. Hebu soma tuone.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Yohana anaonyeshwa mnyama akitoka katika, anaona system ya mwisho, the final system ambayo inaenda kuunganisha dunia mzima. Akaonyeshwa ikitoka katikati ya bahari. Endelea.
Mwenye pembe 10 na vichwa 7.
Soma.
Na juu ya majina ya, na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Kisha
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Alikuwa na majina ya makufuru.
Makufuru.
Si mnaona huyo mnyama? Hiyo system ya Roma. This is the Roman papacy. Huyo mnyama wa Revelation 13. Maandiko yanasema alikuwa na vichwa 7 na pembe Na juu ya pembe zake alikuwa na vilemba Crowns, crown, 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 crown.
10. 10.
Inamaanisha mataifa yatagawanyika sehemu ngapi duniani? Wakijaribu kuokoa dunia, wanagawa dunia sehemu ngapi?
10.
Kama nani wa kwanza alifanya hiyo?
Nimrod.
Nimrod. Ndio unaona huyu mnyama mwenye atasupport huyu mnyama ni mataifa 10, the new world order, na kila moja iko na crown. Maanake kila taifa ambayo itachaguliwa kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yatatawala dunia kipindi cha mwisho, kila moja itakuwa na rais mmoja katika eneo hilo, the new world order.
Situpige hatua. Na sasa kama ndiyo hiyo, inamaanisha hii vita ni kati ya Kristo na Lucifer. Sisi tumeingizwa katika mchezo na lazima tuchukue upande in the great controversy. We must choose sides wisely in the battle of the great controversy. Na topic ya kwanza lazima tuelewe is the sonship of Christ, because hapo ndio kuna controversy in the new world order. Unajua watu wajui? Watu wajui? Juzi nimeona Pope anasema wale ambao ni threat kwa jamii saa hii ni wale ambao wanakataa the Trinity God. Huyu Mungu anaitwa Mungu wa Trinity. Hey. Na hata ukiangalia vile watu wanazungumza, wanasema unajua, in fact kusoma Testimonies volume 9 page 11. Hebu mtu anijaribie kunitafsiria hiyo. Tusome kwa Kiswahili, watumishi. The final crisis. Tafsiri hiyo tutaisoma. Testimonies volume 9 page 11. Uone vile dada White anasema. Kwa hivyo hawa wanajaribu. Na ujue Babylon ni kubwa. Babylon is very great. Iko na the kings of the earth, iko na the religious systems of the earth, si ndio? Na iko na nini? Iko na nini? The great businessmen of the world, si ndio? Sio fanya biashara. Hata ukirudi uko wapi wewe? Nataka itafsiriwe tusome Kiswahili.
9
Testimonies volume 9 page 11. Hapo the final crisis.
Nasema
Soma.
we are living in the time of the end.
Tunaishi kipindi cha mwisho.
The first fulfilling sign of the time declare that the coming of Christ is near at hand.
Declare. Yaani ishara zote zinaonyesha ya kwamba kuja kwa Yesu kumekaribia.
Makaribia.
Endelea usikie.
The day in which we live are solemn and important.
Nyakati ama siku ambazo tunaishi ni siku ambazo ni za maana sana, na ni siku ambazo zinafaa kuangaliwa kwa uangalifu na ni za maana.
Ni za maana.
The days in which we live, they are solemn and they are very important. Sikia.
The Spirit of God gradually but surely being withdrawn from the earth.
is Roho ya Mungu inaendelea kuondolewa duniani kwa utaratibu. Endelea.
Plagues and judgment
mapigo na mapigo mengine
are already falling upon the despisers of grace of God.
Unaona, mapigo ya Mungu tayari yanaanguka kwa wale ambao wamepinga neema ya Mungu.
The calamities by land and sea.
Unaona, matatizo mengi katika nchi na katika bahari.
The unsettled state of society.
Hapo ndio tumeingia. Hata Kenya madaktari wanataka pesa ziongezwe. Imechukua sasa siku 10. The unsettled state of Sikiliza vizuri.
society. The alarms of war,
vita
are portentous.
Zimekuwa nyingi.
They forecast the approaching event of great magnitude.
Na hizi vitu zote zinaangazia macho kwa matukio ambayo yanakuja kwa nguvu tena kwa haraka.
The agencies of evil are combining their forces.
Nguvu za giza zinakusanyika pamoja. Ngoja. Tunaambiwa nini? The agencies of Evil.
evil.
Nguvu za giza zinakusanyika, zinajikusanya Kwa nini?
pamoja. And consolidating.
Kumbe wako kwa vikao, alafu watu wa Mungu wanachukiana, si ndio? Ati nguvu za giza zimeweka kikao?
Vikao.
Na sisi tunawekanga vikao. Kama ukiitwa unapotea. Sema haya nyinyi amueni mimi nitakuja. Nguvu za giza zinaweka vikao. Kwa hivyo watu wa Mungu pia wanafaa kuweka vikao.
Vikao.
They are strengthening their forces. Maliza.
They are strengthening for the last great crisis.
Kamata hiyo point, tunaingia kwa Daniel sasa. Nione mahali, sikiliza. At wewe, si ulete ni tusome hiyo. They are strengthening their forces for the final
great crisis.
Great crisis, the crisis of all ages. Kuna crisis inakuja duniani. Na hii crisis Lucifer ndiye alianzisha na amekusanya wafalme wa dunia. Na Biblia inasemaje? The final crisis. Nani atapandisha uchumi wa dunia tena? Nani?
Hakuna.
Kuna mtu ataipandisha? Na uangalie sasa. Tunaambiwa the final crisis inakuja. Inaitwa the mark of the beast. The mark of the beast crisis.
Great changes are soon to take place in our world.
Mabadiliko makubwa Hivi karibuni yatatokea katika ulimwengu wetu, na mwenye kuandika aliandika zamani. Tunaishi kipindi ambacho mabadiliko makuu tayari yametokea katika ulimwengu.
Ulimwengu.
Sikia hiyo.
And the final movements
Na movements za mwisho zitakuwa ni za haraka.
will be rapid ones.
Simamia hapo. The final movements will be rapid ones. Tunaishi kipindi ambacho wafalme wa dunia wanajipanga. Twende Daniel chapter 11 nikuonyeshe kitu. Tujenge imada. Angalia. The final movements will be rapid ones. Na usifunge hiyo testimonies, nakuja hapo. Kuna kitu hapo chini. Daniel 11 anzia verses number 42.
42 Nasema,
Sikiliza. Sikia.
naye ataunyosha mkono wake juu ya hizo nchi hizo,
Sikiliza.
hata na nchi ya Misri haitaokoka.
Ngoja. Kuna kiongozi ama kuna mfalme ama kuna serikali fulani. Bible inasema atanyosha mkono wake katika nchi hii na hata nchi ya Misri haitaokoka.
hizo, Haitaokoka.
Nchi ya Misri haitaokoka. Aendelee usikie.
Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha.
Kamata hiyo point. Huyo mwenye anatajwa ndiye atakuwa na nguvu juu ya hazina na fedha na dhahabu,
na dhahabu juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani.
Nani atakuwa na nguvu? Zitakuwa ni za nani? Za huyo. Situmjue. Situmjue kwanza. Unajua katika nchi ya Misri kuna kipindi ambacho kulikuwa na kiangazi. Mnakumbuka?
Naam.
Wakati Yusufu alikusanya pesa zote akapelekea Farao. Mnakumbuka?
Naam.
Mnakumbuka kweli? Hiyo inaitwa history repeat. Kuna kiongozi anakuja kufanya kama vile Yusufu na Farao walifanya katika nchi ya Misri wakati kulikuwa na kiangazi. Watu wakaanza kulia, "Oi, serikali tafadhali saidia." Yusufu akasema, wacha nifanyie Farao kazi. Kwanza wacha tuwaleteni mbegu mpande. Na mtu asichukue mbegu yake. Historia, National Cereals Board. Historia inajirudia. Sisi ndio tunaleta mbegu. Mnataka chakula? New World Order. Tunataka tuwaleteni mbegu ili ukipanda mwaka moja, ukiondoa kwa shamba ujaribu yako haitamea. Ndio rudi kwa zetu. Hii mada ni mzuri. Si kwa nini watu hawaioni? Na hao wafalme wa dunia si wao. Ujue kuna mfalme atachukua hazina zote za Misri. Kwanza tutambue Misri ni nini kipindi cha mwisho. Egypt is a symbol of the world in the last days. Kwanza, maana Farao ndiye alikuwa kiongozi katika nchi ya Na nani alimpatia kiti by the way Farao?
Misri.
Anzia huko. Ezekiel 29 verse 3. Tujue Farao ni nani na tujue Misri ni gani. Farao ni nani na Misri ni nani kipindi cha mwisho. Leo tunaishi 2024. Tuangalie huyu mwenye anachukua hazina zote za Misri ni nani? Ndiye ana control pesa za dunia, the financial systems. Yeye ndiye analeta mambo ya digital currency, Central Bank Digital CBDC.
Currency,
Mko nyuma? Mmeona hiyo CBDC, cryptocurrency, Bitcoin. Umesikia hivi karibuni Central Bank pesa zote hatutashika, tutakuwa tunatembea na nini? CBDC, Central Bank Digital Currency. Si ndio inakuja?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Hamna habari? Ni nani mwenye kucontrol hiyo hazina za Misri? Ni Farao. Wacha tutambue Farao, maana Farao ni kiongozi katika serikali ya mnyama ya Revelation 13, na yeye ndiye anatawala wafalme wa dunia.
Wa dunia.
Inamaanisha wafalme wa dunia ndio waanze kutawala. Farao lazima awaidhinishe.
Nishe.
Awaidhinishe. Hata wewe ukipiga kura Farao ndiye anasema. Hiyo yako ni yako. Farao ndiye mwenye kusema. Farao ndiye anapima, anasema huyu ataendanisha na sisi ama huyu. Farao anaitana kikao, wanasema hapana, wacha tupatie huyu. Hiyo ingine yote null and void. Tunapatia huyu, huyu ndiye atafanya vile tunataka. Farao kaa. Farao akikaa anasema weka huyu hapa, weka huyu kwa nchi, weka huyu kwa nchi, weka huyu. Na yule anatupinga, yule mwenye anatupinga, fanyeni vile mtaona atoke hapo. Nikifunga macho nifungue, akuwe hayuko hapo. Huyu ni Farao. Unaona vile Farao anafanya?
Sasa huyu Farao alitawala Misri, na Farao alipewa kiti na shetani, joka. Ezekiel 29 verse 3, Bible inasema nini?
Nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako e Farao, mfalme wa Misri, joka kubwa.
Ndiyo. Ehe. Nani? Mfalme wa Misri anafananishwa na joka. Si kwamba yeye ni joka, ni vile anaongea kama joka, maana joka amempatia kiti. Kwa hivyo Farao alikuwa ameketi juu ya kiti cha joka. Sawa eh? Sasa Farao wa kipindi cha mwisho anapatikana Vatican, ndio huyo. Anapatikana Vatican, Revelation 13. Soma verse 2. Revelation 13 verse 2. Mnyama Ufunuo 13. Alafu ndio tukuje kwa hazina za Misri tuwaambie. Oh, watu wameweka matumaini kwa dunia, anza kujipanga. Pesa yote inaenda kufail. The monetary systems will fail. Wafanya biashara. Alafu rudi testimonies, tuonyeshe Dada White aliona nini, ndio turudi kwa hazina za Misri uone. Soma hiyo.
Revelation 13:2 nasema, na ile mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Sikia. Kwanza alikuwa na mwili kama wa chui,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Alikuwa anatembea kama Medo-Persia. Medo-Persia ilimweka Dario akaonekana kama Mungu siku 30. Hiyo ni Danieli sura ya 6. Kwa hiyo the Roman papacy pia inafanya kama Mungu duniani. Ndio naona mtu kama Bill Clinton na kina George Bush alipoulizwa, ukiangalia macho ya Pope John Paul II unaona nini? Akaniambia, when I look, akasema, akaambia Larry King Live CNN, when I look into the eyes of Pope John Paul II I see God. Yeah, anaona Mungu. Ndiye alisema George Bush Junior. Soma.
Inaendelea kusema, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Inasema alafu Kisha
yule joka akampa nguvu zake.
Hapo ndio kuna point. Joka shetani akampa huyo mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi Kwa hivyo huyu mnyama Ufunuo 13 anageuka leo anakuwa Farao wa siku za mwisho.
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Daniel chapter 11 nasema naye atakamata hazina za dunia zitakuwa katika mkono wake. Unataka kuniambia saa hii ukipewa digital ID? Digital ID. Unajua makanisa ya dunia imekosea Mungu. Makanisa. Wakati Bill Gates aliingia Kenya mara ya kwanza kuweka Bill Gates Foundation, akaingia mpaka State House. Wekea watu wewe. Alipoingia hapo, headline zote zinaonyesha Bill Gates pushes for the digital ID in Kenya. Zote ziko. Enda kwa YouTube kila mahali. Headline zote zimeonyesha. Inamaanisha si mpango wa kiongozi wa nchi ya Kenya, ni mpango wa nani? Ni mpango wa nani?
Joka.
New World Order, Joka. Unaona? Akasema watoto wakizaliwa sasa watakuwa na microchip wanawekewa kwa mguu. Na kama hujazaa uzae mapema. Si mnanielewa? Utakuwa unatembea na robot kwa nyumba. Daniel Kamau remote, anavurutwa na remote kutoka mbali. Wewe unamuita yeye anaenda opposite, maana ako na microchip. Otieno sina kuita. Oh, yeye ameenda kama ameenda. They want to control the masses and the population. Wanataka kujua kila mtu. Wewe unadhania kitambo ifike hapo Mungu amelala? Na wacha nikuulize, maana ujumbe kama huu, the loud cry of the third angel. Unajua loud cry of the third angel ni moto. Na hii loud cry Mungu ameweka the loud cry of the third angel iamshe watu. Watoke katika system zimeasi na ibada zimeasi. Wasimame katika the platform of eternal truth. Ndio unaona hawa walipo suggest kitu cha kwanza, ndio nikuja nikuonyeshe. Walipo suggest digital ID mara ya kwanza Kenya. Wewe unadhania rais wa Kenya alienda kuita nani? Si alienda kuita muunganiko wa diki? Si makanisa yaliitwa? Wakakalishwa kikao, weka hiyo mapicha watu waone. Wakaitwa. Na hapo kulikuwa na viongozi wa dini, National Council of Churches of Kenya, wakasema hii kitu iko sawa, tumekubaliana nayo. Nayo hata tutaambia washiriki wetu iko sawa. Na hapo kulikuwa na Pastor Paul Mwangi, Executive Director, Seventh Day Adventist Church, East Kenya Union Conference, pia alikuwa hapo na wenzake. Hata tumeona hiyo kitu iko sawa. Iko kwa mitandao. Iko, ndio hiyo. Iko. Weka picha aone.
Hata Wasabato wanasema hata sisi tuko hapo. Na unaona Jezebel, na ndio unaona sasa hii mchezo ya mwisho, wakati Herodia, Herode na Salome. Hebu enda Marko wewe, tuwajengee hii hoja vizuri. Tunarudi Danieli, tuone mahali tutasimamia. Wacha tuilete na picha nyingine uone. Hata viongozi wa dini, they have become blind. Wanaenda kumkana Yesu mwana wa Mungu na kukataa ukweli wa Biblia na kugeukia watu wa Mungu ambao wamesimamia kweli. Marko sura yake ni ya ngapi ile?
6.
6, anzia mstari wake ni 21.
Hata ilipotokea siku ya kufaa
Nini? Ilipotokea sikukuu ya birthday,
na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake.
Herode ndiyo, Ngoja, alimfanyia karamu mama mboga Hasela. Na nyinyi mnaitiwa nini muingie huko? Hamwezi kuingia, wacha wewe. Aliwafanyia karamu nani?
Wakubwa.
Wakubwa wake. Huyo ni nani? Nani ameitana karamu kwake?
Herode.
Herode, kamata hiyo. Yeye ndiye anaita wafalme wa dunia. Yeye ndiye anatumika na Herodia. Mahali kunafanyika karamu ni nyumba ya nani? Wewe, nyumba inakuanga ya nani? Ya mwanaume ama mwanamke?
Mwanamke.
Nyumba ni ya nani?
Mwanamke.
Biblia inasema mwanamke hubomoa nyumba yake na mikono ya lakini mwenye hekima anaijenga nyumba ya Ulisikia wapi kwa Biblia nyumba ni ya mwanaume?
mkono yake, nyumba yake.
Ulisikia wapi? Kazi yangu ni kuingia na kuchomoka. Mimi naingia na choka. Yeye ni nyumba ni yake. Hiyo ndiyo Bible. Sasa hii nyumba ambayo hawa wameitwa kunywa pombe, wewe unaona hiyo pombe nani alikuwa ameandaa? Ni nani? Si ni huyo mwanamke anaitwa Herodia? Si ndiye alikuwa ameandaa hiyo pombe? Sasa Herode naye anaweza kuwa anasimamia nani? Ambaye anaita wafalme wa dunia katika hiyo kikao cha United Nations. Huyo anaweza kuwa nani? The United States of America.
America.
Huyo ndiye na wacha nikuthibitishie hiyo kwanza. Herode, United States of America, ameita nani? Wafalme wa dunia wako kwa karamu. Na hiyo karamu wanakunywa nini? Pombe.
Pombe.
Pombe ni ya nani?
Ya Herode.
Ya Herodia mwanamke. Na mwanamke yuko hapa, amewapatia pombe na yeye ako mbali anaangalia vile wanalewalewa. Alafu akili imeenda mteja. Soma usikie ndio niwapruvie hiyo.
Naendelea kusema.
Inasemaje?
Alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya.
Ndio. Ndio.
Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia,
Binti yake Herodia, binti akaingia, akaanza kucheza hapo.
akacheza,
Herodia. Herodia ako na mabinti zake. Salome. The religious system, dini za dunia pia zimeingia kwa mchezo. Zimeingia, ziingia?
Zimeingia.
Dini zimeingia, eh? So wameingia pia kwa hiyo mchezo.
Protestant.
Nani wako kwa hiyo mchezo? Wa kwanza, wafalme wa dunia. Nani mwingine? Amerika imeita wafalme wa dunia.
Wa dunia.
Si wanakunywa pombe? Pombe ni ya nani? Pombe ni ya mwanamke, Ufunuo 17, Revelation 17, mwanamke kahaba ambaye anaitwa Herodia. Nani pia wameingia kutumbuiza wafalme wa dunia hapo? Hata sisi tumekubali hiyo mambo ya nini ndoa nini, tuko hapa kama kanisa. Nani hao?
Protestant churches.
Makanisa iliyoasi wameingia pia kwa mchezo. Hata wao wameonjaonja pombe huko kwa jikoni, wamekuja ni walevi. Hapo kuna SDA nominal, kiongozi wao alijitokeza akasema hata sisi tumeonja hiyo pombe, hii mambo iko sawa. Tumekuwa makanisa yote na mabishop kola wameweka makola hapa. Tumeona hii kitu, mumeona nini? Na mumekunywa pombe ya mama. Si mngeachana na pombe mambo macho ingekuwa sawa. Of all the churches, yale ambayo yaliheshimika kwa sababu ya nuru walio nayo ya unabii wa Danieli na Ufunuo, wameingia katika mchezo. Hata wao wameingia kwa mchezo. Oh, ndio sababu juzi Ganoune Diop, kiongozi General Conference International Relations, amesema Seventh Day Adventist Church is the most ecumenical church in the world. Na akasema alichagua, si iko kwa mitandao nini? Akasema hivi juzi last week, Diop akasema, kiongozi wa General Conference, akasema yeye ndiye amechaguliwa kurepresent makanisa, na waliogopa sana kama SDA wasikue kwa list tofauti, maana list ilikuwa mbili. Kulikuwa na list inaitwa Genuine Churches na Ungenuine Churches, makanisa ambayo haijulikani, Akapeana list, Jehovah Witness, Mormon. Sasa akasema hiyo list hawakutaka kuingia, ilibidi wafanye vizuri wawe kwa hii list nyingine pamoja na makanisa yale mengine yanayoitwa genuine Churches.
churches.
Kwa hiyo Diop anasema nini kiongozi wa SDA? Anasema hii dunia kuna genuine churches. Roho unabii na Biblia inasema Babylon is Lakini kiongozi wa SDA anasema kuna genuine Na wameingia katika muunganiko wa makanisa yanaitwa genuine Alafu anasema hivi, na katika hiyo mkutano sisi kama SDA tuliitwa na vile makanisa mengine yanaitwa genuine churches, we present our positions so that we may be accepted by the churches.
fallen. churches. churches.
Sasa tumekubalika na hayo makanisa kwa sababu wametuelewa. Ninawauliza swali, hii makanisa ya Sunday ikituelewa watatukubali? Wanaweza kutukubali wakituelewa?
Hawezi.
Sasa kiongozi wa SDA anasema wamekubalika, wako pamoja, maana doctrine za SDA zimekubalika na makanisa ya Waacha uongo, mmevuta bangi mbichi.
Sunday.
Unaona? Sasa wako kwa list mzuri. Msiogope washiriki, tuko kwa list mzuri, genuine churches. Sasa sisi tunatambulika. Tuko pamoja na yale makanisa mazuri. Tuko ndio unaona hawaoni shida kualika Wakatoliki kuandika lesson zao. Sabbath school lesson. Wanaandika kabisa Wakatoliki Reverend, unaona shida. Sasa hapo kuna matatizo. Roho nabii inasema hawa ni watu wa Sunday, mwishowe watatangazia washiriki waende Sunday mwishowe. Unajua tunaonekana kama alarmists tunapotangaza ujumbe, waacheni kutishia watu. Dada White anasema hii mambo imehubiriwa miaka nyingi na wale wamekuwa wakihubiri wamejulikana kama mere alarmists. But the time is approaching. The events are approaching. Na hayo matukio yanakuwa wazi mbele yetu. Sasa Salome ameingia kwa mchezo, makanisa iliyo hasi na SDA imeingia hapo. Marekani imeitana, wafalme wa dunia wameitana katika mchezo wa mwisho wa duniani, New World Order. Alafu Jezebel hayuko hapo, yeye anaangalia kwa umbali, anangojea yeye ainuliwe na wale wamekunywa pombe yake. Sasa yeye anasubiri. Hiyo ni Revelation 17. New World Order is real. Sasa wale wameingia katika michezo, Marekani imealika wafalme wa dunia na watu wengine, the businessmen wameingia katika huo mchezo. Na Bible inasema katika Daniel chapter 11 atakuwa in control of the treasures. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa
Testimonies volume 9, mahali uliachia. Hii kitu iko tamu, niko dakika 5 nione mahali nitaachia. Naweza iongea sana. Mahali uliachia Testimonies volume 9. Sikia vile dada White aliandika.
Inaendelea kusema hivi,
Testimonies for the Church volume 9 page 11. Mahali uliachia.
The condition of things in the world shows that the troublous time is right upon us.
Matukio na ishara zote zinazozunguka duniani inaonyesha ya kwamba nyakati za taabu zimetukaribia.
The daily papers are full of indication of a terrible conflict in the near future.
Magazeti ya kila siku inatuonyesha ya kwamba kuna mapambano makuu ambayo tayari yametukaribia in the near future.
Bold robberies are of frequent occurrence.
Kwa nini wanaiba? Frequent occurrence, bold robberies. Hakuna pesa bwana. Soma usikie.
Strikes are common.
Nani wana strike sasa Kenya? Madaktari wame strike siku ngapi? Sasa ni siku ya 10. Strikes are Common.
common.
Endelea.
Theft and murders are committed on every hand.
Ndio hizo BNB, Airbnb, msichana alikufia huko, ameuawa, amedungwa mavisu, sijui nini. Kesho na kila mtu amekodoa macho ng'o. Kila mtu anakondoa macho. Si zimejaa kila mahali. Waacha hivyo. Tunaishi kipindi ambacho shetani anatawala kila mahali. Hata hii mashule unaona hizi. Naangalia ngine unaona hiyo gari. Hii shule imeanza juzi na iko na basi kubwa hivi. Unasikia mtoto ametolewa kafara mmoja tu hapo. Wewe hata alikuwa huko, hata hatujui vile ameanguka. Kesi inaisha. Unajua mtoto alikuwa amekaa na driver, mtoto akafungua mlango ala. Gari ikienda kafara ametolewa mwingine. Unajua tulikuwa kwa swimming pool tu, alafu hatukuona mwingine ameenda. Wanatoa toa moja moja kafara. Na ukikuja uangalie shule, we kubwa. We ni shule ni ya nani? Private.
Mabasi imesimama kama ile. Allah, hii wewe. Wewe. Unajua tulikuwa tumeenda picnic ya unajua tukiteremka basi ya shule imeua wameenda. Iko hivyo. Iko hivyo. Naambia simu tutolee kabasi kamoja, tunataka 15. Tuachie utajiri. Toa, nataka moja. Kanapiga kona vizuri. Dereva anajaribu wenyewe, anakamata, anashindwa. Pua. Mkihesabu hapo na hakuna damu, mnahesabu 15 imelala hapo. Kuna mwingine alianguka juzi kwa ghorofa kubwa, mtoto pua, hakuna damu ilionekana hapo. Alafu tuliangalia news inaenda kuangalia. Ati huyo mtoto alikuwa anapanda hapo, anapanda hapo. Hapo alifika aje? Hey! Ni mahali ukiambiwa mtoto mdogo alikuwa anapanda hata wewe hapa. Alipanda hapa. Oh, naacha hiyo maneno na achana nayo. Sawa. Dada White anasema murders, bold robberies, hayo mambo yataendelea kuwa mengi. Maana shetani anataka kuwa control ya dunia. Endelea.
Men possessed of demons
Sio hiyo. Watu waliopagawa na mapepo
are taking the lives of men, women, and little children.
Ndio hiyo nimekusomea, ndio hiyo. Wanatoa uhai ya watu, wengine wanatolewa kafara. Leo nabii iliona zamani. Hii mambo yote inaendelea ikipeleka watu wapi? Utasikia sasa tunataka tuweke kila mtu akuwe na digital ID ndio tuone vile mambo inaenda, ni kubaya. Na hiyo inakuja, mjipange. Maliza hiyo quotation.
Endelea kusema, men have become infatuated with vice,
Inasemaje? Watu wamependa na wamezoea dhambi,
and every species of evil prevails.
na dhambi za kila aina zimejaa duniani.
The enemy has succeeded in perverting justice and in filling men's heart with desire for selfish gain.
Tulia. Shetani amefaulu kuweka ndani ya mioyo ya wanadamu tamaa ya mali ya kidunia. Wewe ingia kwa WhatsApp group zote leo. Ati umefungua ati watu wanaingia kidogo kidogo, waganga watakuwa wamejaa hapo. Wale wana advertise mambo ya betting, si mnawaona? Hamuonangi WhatsApp tena wanajua kufanya hiyo usiku. Mkiamka, ingia hiyo betting mashindano, waganga kila mahali. Shetani amejaza mioyo ya watu kutafuta pesa ya haraka, michezo, gambling, hizo vitu. Sikia sasa,
Justice standeth afar off,
haki imesimama mbali,
for truth is fallen in the street,
ukweli umeanguka duniani. Hiyo ni Testimonies for the Church volume 9 page 11.
and equity cannot enter.
Ikiteremka, twende soma.
In the great cities,
Sikia sasa, sikia sasa kabla tujamaliza. Katika miji mikuu ya dunia,
there are multitude living in poverty
wewe unasema nini? Kuna wengi wanaishi kwa hali ya umaskini na hawana chochote,
and wretchedness, well nigh destitute of food,
hata chakula hawana. Sikia sasa, hata mavazi na nyumba hawana.
shelter and clothing. While in the same cities
Na katika miji hiyo hiyo
there are those who have more than heart could wish,
kuna wale ambao wako na zaidi kuliko hata vile mioyo yao inataka,
who live luxuriously, spending their money on richly furnished houses.
wanaishi maisha ya kifahari. Unaona mtu amevaa saa ya milioni 3, na ati hiyo saa ni ya milioni 3. Hamjawaona? Hamjawaona mtu amevaa saa ya milioni 3? Na saa zingine naona mpaka kwa magazeti, mpaka kwa YouTube na Facebook. Ati unajua that saa, that watch is worth 3.5 million. Kasaa amevaa. Tembea nayo. Na hapo kuna watu waona chakula, watu wamekosa mavazi, yani kuna mtu amevaa saa ya milioni 3.3 na simu moja, ni wengi. Haya, tuende maliza.
Namaliza ikisema, on personal adornment, or worse still, upon the gratification of an essential appetite, upon liquor Tobacco and other things that destroy the power of the brain
Sikia. Twende. Ndio hiyo. Wanaweka pesa zao kwa hiyo vitu, pombe na kila kitu, sinema na mambo kama hayo. Maliza.
and balance the mind and debase the soul.
Ehe. Endelea.
The cries of starving humanity are coming upon before God, while by every species of oppression and extortion.
Ehe. Ehe. Tulia. Kwa hivyo kipindi cha mwisho kuna hatari. Sasa rudi Daniel chapter 11 tukanyage break. Danieli sura ya 11 inaonyesha hatua ya kwanza. System ya Roman papacy itateka hazina zote za dunia.
Yeah.
Dunia. Kwa sababu walipoanzisha central banks dunia nzima, katika nchi zote, walikuwa na ajenda moja ya kutawala dunia, pesa za dunia. Na Bible inaonyesha hizi pesa zote wanakuja kuzitawala tena. Soma usikie. Anzia 42.
Inasema naye ataunyosha mkono wake juu ya hizo nchi hizo, hata na nchi ya Misri haitaokoka,
Ehe. Nchi ya Misri, the world will not be left behind. Dunia yote. Kwanza atakamata mataifa ambayo yanamsupport, kisha baadaye atakamata dunia yote. Endelea.
lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha.
Na hiyo ndio usisahau hata tukikanyaga break tukirudi baadaye. The Bible shows, na Biblia inaonyesha the Roman papacy, ingawaje watu wa dunia na the political systems hawaelewi, wako kwa giza. Lakini Bible inasema who is behind the game? Si ni Herodia?
Yes.
Si ni yeye? Kwani Salome alipoitishwa kichwa ya Yohana Mbatizaji alisema nini? Alisema hapo nipatie.
Hapana.
Baba yake alipomuuliza niitishe chochote, alisema hapo hapo.
Hapana.
Bible inasemaje?
Alienda
Alitoka akaenda kumuuliza nani?
mama
Mama yake alikuwa wapi?
jikoni.
Mama yake alikuwa hapo nyuma ya hizo pazia. So lazima tuweze kujua that Herodias, that woman Jezebel, Revelation 17, the Roman papacy, is controlling the world events, the play behind the scenes. Yeye ndiye ana control. Mnanipata hiyo?
Naam.
Yeye ndiye ako hapo nyuma. Elewa hiyo kwanza. Maliza. Sasa yeye ndiye atakuwa na hazina. Hizi pesa ni yeye atakuwa nazo. Shall have control that no man shall buy and no man shall sell except they that have accepted the mark of the beast.
The beast.
Watu hawatakubaliwa kununua wala kuuza isipokuwa wale ambao watakuwa wamekubaliana na alama ya Roma, alama ya mnyama. Hapo ndio tunaenda. Hapo ndio tunaenda. Maliza hilo andiko tukanyange break.
Na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani.
Atakuwa na control. Wewe atakuwa na control ya pesa peke yake.
Hapana.
Na nini ingine?
Vitu vyote vyenye thamani.
Vitu vyote vya Misri vyenye
Thamani.
Unaona? Kama nini? Nini ya thamani?
Makampuni, mahospitali.
Makampuni, mega companies, nini ingine ya thamani? Wewe, nini zingine za thamani wewe? Nini ingine? Nini ingine? Fungua Genesis tumalize. Nini ingine? Nini ya thamani? Wewe. Saa hii Kenya watu wamedhamini nini? Wewe, pesa wachana. Nini watu wamedhamini? Nyinyi mko nyuma. Hizo vitu za thamani atachukua zote. Ni nini hiyo watu wamedhamini saa hii? Mashamba, mko sawa. Oh, affordable housing. Oh, tunataka watu waache mashamba. Wapatiwe manyumba. Ishini kwa hii manyumba. Hii mashamba wacheni.
Wacheni tulime.
Unajua climate change imekuwa kali, unajua carbon emission ni nyingi. Na wacha niwaambie United Nations Charter ambayo imekuwa designed ya New World Order, Sustainable Development Goals. Enda usome. Wanasema hivi. Wanasema kila nchi itakuwa na reserve space, mashamba ya United Nations kwa sababu ya climate change, kureserve. Tunataka kupanda miti ya serikali. Naweza kuja hapa Machakos ama mahali popote tuseme hii mashamba, tokeni hapa, hii shamba tunataka kuchukua hii. Si tumewajengea manyumba na huko, endeni muishi huko. Muende kuishi, mkitaka chakula tutaleta. Si mlilima na mbolea yetu mkashindwa, sasa wacha tuwalimie. Sisi ndio tutalima. Nyinyi endeni mkaishi na huko. Hizo zinaitwa Mipango ya mwisho mwisho, the kicks of a dying horse. Soma verse moja tumalize, Genesis 41. Alafu tuende tupumzike kidogo, tarudi baadaye. Nimesema kitabu gani?
Genesis 41.
Genesis 41. Soma verse 47 verse 15 ndio ilikuwa nataka samani sana.
47:15. Inasema hivi.
Ngo hapo ndio tutamalizia tukifikiria.
Naam.
Yusufu alifanyia Farao kazi. Marekani ilifanyia Roman Papacy kazi. Mpaka historia ya dunia ikafungwa. Na maandiko yanasema katika Genesis 47 verse 15. Soma hii. Hebu soma Kiswahili nione kama itaweka vizuri. Soma usikie.
Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri.
Ati rudia, rudia. We, Misri ni nini? Misri ni nini?
World.
The world, eh? Dunia, eh? Si Misri ni dunia kipindi cha mwisho?
Ndio.
Bible inasema pesa zote zilipo
kuisha katika nchi ya Misri.
Si kwamba pesa iliisha, Farao alichukua zote, si ati iliisha, ni kwa mikono ya watu haikukua hustlers. Haikukua. The Bible says that when money failed in the land of Egypt. So are we living at a time when money is going to fail again?
Yeah.
Yes. Ndio naona wanakuja kuintroduce CBDC, Central Bank Digital Currency. Ndio watoe pesa kwa mkono Yako, pesa itafail.
yako.
The Bible shows that when money failed in the land of Egypt, Yusufu Marekani akafanya nini? Twende wewe.
Katika nchi ya Kanaani.
Ehe.
Wamisri wote walimjia Yusufu.
Dunia yote ikaanza kulia Marekani.
Wakisema, tupe sisi chakula.
wakasema, Tupatie chakula.
Kwa nini tufe mbele ya macho yako?
Ehe.
Maana fedha zetu zimekwisha.
Ehe.
Yusufu akasema, Toeni nyama, toeni wanyama wenu.
nini? Leteni wanyama wenu.
Nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu.
Ngoja, wanyama. Toeni wanyama. Nyinyi hamjasikia serikali imetoa sheria, masheria mingi mingi kuhusu wanyama. Wewe wafuga wanyama mpo? Naambia hawa wanyama wanatoa kaboni nyingi, wanaharibu hewa. Sasa unafaa kuregister wanyama wale uko nao na sisi. Mjasikia hiyo? Na register. Uko na punda ngapi? Naandikisha. Uko na ng'ombe ngapi? Uko na mbwa ngapi? Unaandikisha. Saa hii ngoja utaona. Uko na ng'ombe ngapi? Andikisha hapa. Hizo ni sheria zinapitishwa. Na ukiamka kesho ishapitishwa na kalamu. Na ukipatikana uko na ng'ombe na haijajulikana na serikali uko na ng'ombe ngapi, wewe ndio utaona shida. Zikunie kunie hapo ziharibu hewa. Na hujaziandikisha, hujaregister ng'ombe zako. Bible inasema kondoo zenu, ng'ombe zenu, ngamia, wanyama wenu wote andikisheni. Andikisheni kwanza ndio tuone vile tunawasaidia na chakula. Hizi wanyama si wenu, ni wetu. Nataka nimalize hii kitu. Situmalizie hapo. Tutakuja kuendelea baadaye. The new world order is real. Na hii message haiko kwa Bible ati ishtue watu. Inafaa kutusaidia tuelewe kitu cha kwanza. Wote watakaokubaliana na system ya Kiroma, makanisa ya uongo, serikali ambazo zitakubaliana, mjue Mungu hayuko upande wenu. Hiyo ni message ya kwanza, Revelation 14 verse 9. Mtu awaye yote akiingia kwa ibada ya mnyama, kuabudu mnyama sio lazima uingie Sunday, ni kukubaliana na matakwa za mnyama.
Mnyama.
Utakuwa unajiandaa kupewa alama na utakuwa umeondolewa jina lako kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. So it matters a lot what we believe. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hapa shikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Tumemaliza part 1. Bwana awabariki.
Amen.
Tunaomba. Tunakushukuru Baba. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu. Umetukumbusha mambo mengi. Umeendelea kutujalia neema ya kujua siri nyingi. Endelea kutusaidia. Endelea kusaidia wale wanaojiandaa. Endelea kutupatia nguvu ya kusimama na kutangaza ujumbe ulioko. Tunaingia katika kipindi kifupi cha mapumziko. Tujalie neema ya kutanika masaa mengine kwa ajili ya kuendeleza ujumbe huu. Mapenzi yako yatimizwe kwa kila jambo.
Kupitia jina la Yesu tumeomba.